Huyo mtoto mwenye kilo 2 sio wa kwetu jamani, kwa nini tufanyia hivi?
Walikuwa wafahamu ni tukio kama unavyoona huyo mama ambaye analia, ni tukio ambalo limetokea Arusha katika hospitali ya Mount Meru. Huyo bibi, yani mtoto wake amebadilishiwa mtoto. Huyo anayelia hapo ni bibi ambaye mjukuu wake ndio amebadilishwa katika hospitali hiyo ya Mount Meru baada ya dada kujifungua na kubadilishiwa mtoto. Mwenyewe anasema kwamba mtoto wake alivyomzaa hakuwa na ulemavu, lakini baadaye akabadilishiwa kupewa mtoto ambaye ana ulemavu, na hakuchukua muda huyo mtoto akaja akafariki. Na kuuliza manesi, manesi wakawa kama vile nini wanamzungusha. Sasa huyo bibi mwenyewe anadai kwamba kesi imeenda mpaka polisi na kuchukua vipimo vya DNA, na hapo anakataa kwamba vipimo vya DNA vimeonyesha kwamba mtoto huyo ni wa kwao ambaye ameshafariki. So ni hali ya huzuni sana, na huyu bibi kama unavyoona anazidi kulia na kuumia, na mama mtu ndo kabisa jamani, mama mtu mpaka bado anaumwa jamani, kutokana na kitu ambacho kimetokea. Kubadilishiwa mtoto sio kitu kidogo. Sasa mwenyewe anadai kwamba mtoto sio wa kwake na ni kuwa makini katika kuangalia vipimo. Kwa kweli mimi binafsi imeniumiza na nimeifuatilia hili swala, naona kabisa ni kama ukweli, kwa sababu mpaka mtu analia namna hii kweli, mtoto wako umkatae, hata kama umezaa mtoto ana ulemavu unaweza ukamkataa kweli, lakini wamekataa kwamba mtoto sio wa kwao na amebadilishiwa mtoto. Jamani, tusaidiane sisi kama Tanzania kuripoti ili swala, serikali isikie, Rais Samia amsapoti huyu mama jamani. Ni huzuni, inauma, uzae mtoto afu ubadilishiwe, ni kwa namna gani ambavyo mtu unakuwa unaumia jamani. So tumsaidie huyu bibi ampate mjukuu wake. Yani inasemekana mtoto amebadilishiwa jamani, tumsaidie, tulipoti ili swala kwa umoja wetu ili lifike mbali katika mikono ya sheria. Rais Samia Suluhu Hassan amsaidie huyu mama ili aweze kupata mtoto wake. Mimi ni Yusko the Boss na Yusko TV, usahau kutufollow.